Ndani ya 18.
Yes, bana, hujambo na karibu mwana michezo popote pale ulipo duniani kote. Of course unapata nafasi ya kututazama ikiwa ni kwa mara ya kwanza au ni episode yetu ya kwanza kabisa unaitazama ndani ya 18. Karibu sana uweze kuwa mwanafamilia. Hili ni eneo ambalo utaweza kukutana na watu tofauti tofauti ambapo tutapiga story nyingi sana kuhusiana na maisha yao, namna gani ambavyo wanajihusisha na eneo zima la michezo, hususan kwa upande wa mchezo wa mpira wa miguu. Hii ni ndani ya 18. Kumbuka unatutazama kupitia YouTube channel yetu ya ndani ya 18 TZ. Jambo linakuwa jambo, lakini pia kwa upande wa mtandao wa Instagram na kunatupata kwa handle ya ndani ya 18 TZ. Huko unakuwa unapata kila kitu na unakuwa unajua tupo na kina nani. Tutaishi sana kwa muda mwingi ili tuweze kuzungumza yale ambayo tunakuwa tumekuandalia. Mimi ni Ibrahim Kasuga ndiye ambaye nitakuwa naongoza hiki kijiwe, hili jahazi letu ndani ya 18. Nitaweza kukutanisha na watu tofauti tofauti hapa ili tuweze kupiga nao story, lakini pia tutakuwa tunashare mambo mengi zaidi. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza, baraka zote zinaanzishwa na Foby, msanii wa Bongo Flava ambaye pia ni mwanafamilia wa michezo. Huyu watu tunamuona sana akiwa na jezi za Yanga kwenye matamasha ya Yanga haya, lakini kupita pita viwanjani mara kadhaa pia mimi nimeshacheza naye dhidi yake. Kwa hiyo ni mtu wa boli, lakini pia ni mtu ambaye anajihusisha sana na mchezo wa mpira wa miguu. Kutoka kwa shabiki wa Young Africans, pia ni shabiki wa FC Barcelona, ndiye ambaye tunaanza naye, na kuna wengine wengi zaidi ambao watakuwa wanafuata. Mara zote Foby, kuanzisha kitu huwa inakuwa ni baraka, lakini huwa tunasema ukiwa sehemu ya kushusha timu daraja huwa linakuwa sio jambo zuri sana.
Mm. Yeah. Yeah.
Karibu sana bwana Foby.
Nashukuru sana. Nimefurahi sana kuwepo hapa ndani ya 18.
Ndani ya 18.
Yes, nimefurahi sana.
Yes bwana, karibu sana. Foby ndiye ambaye tunaanza naye. Foby, kabla ya kuanza kupiga story, huwa wanasema kitu kipya always huwa kinakuwa kina utamu wake.
Yeah. Yeah, kweli.
Sina uhakika sana kama ambacho tutakifanya hii leo hapa kama umewahi kufanya kwingine. Mimi tumeshafanya, lakini tulikuwa tunazungumza direct kuhusiana na kesi nyingi ambazo zinaendelea kwenye michezo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Leo tunaamini tutapata mambo mengi pia kutoka kwako binafsi nje ya muziki. Tutaangalia pia zaidi kwa upande wa michezo. Tunaamini ulimwengu wako wa michezo pia umejaa sana.
Yani umejaa, uko tele.
Uko tele.
So karibu sana.
Yes bwana, huyu ni Foby. Tunapiga naye story kwa siku ya hii leo hapa, na utaweza kusikia kile ambacho tunataka kwanza tuweze kuzungumza kutoka kwake. Na kabla ya kuanza kumtazama Foby kama Foby, kuna mambo ambayo yanaendelea nchini hapo. Najua huu ni mwezi wa dabi ya Kariakoo na Foby yeye ni mwananchi, na tunaenda kwenye dabi, Yanga kashinda, Simba katoka sare, nchi imechangamka. Foby, mnaenda kwenye dabi mkiwa vizuri?
Of course nilikiona kikosi changu. Hakuna kitu ambacho nilikuwa nasubiri kama kuona tunacheza na Simba kwenye ile mechi ya naweza kusema nusu fainali ambayo tulicheza ile juzi. Ilitaka kujirudia ya msimu uliopita ambao Simba ndo walichukua.
Peter.
Tumewapiga goli, tukashindwa kufunga jingine, wakarudisha. Roho yangu ilikuwa inahuzunika sana kwa sababu wameturudishia goli dakika ya mwisho kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliniumiza, lakini namshukuru Mungu kupitia matuta tukapenya.
Miza. Mkaenda.
Kwa hiyo sina mashaka na timu yangu. I hope tunachukua hili kombe.
Mpo. Na wapo vizuri Yanga upande wa wanawake, lakini pia kwa upande wa wanaume.
Yeah. Wanaume, yeah.
Foby, watu wengi wanakujua kupitia music.
Yeah.
Muziki ndo jambo lako.
Yeah, kweli. Kweli.
Lakini kuna sisi wachache ambao tunajua pia upande wako wa mchezo wa mpira wa miguu.
Yeah. Yeah.
Muziki na mpira, kipi kilianza kwako?
Kwa nafikiri vilianza vyote kwangu, lakini kugundua kuwa na kipaji cha muziki ndo kilichelewa, kipaji cha muziki. Kwa sababu kwenye familia zetu mara nyingi unakuta hata wazazi wetu ni rahisi zaidi wao kusapoti mpira wa miguu kuliko muziki tukiwa watoto.
Yeah.
Kwa hiyo ni rahisi zaidi mzazi kumnunulia mtoto kiatu cha mpira ili aende uwanjani akacheze mpira, lakini sio kumpeleka studio kuimba, kwa sababu mara nyingi huwa wanapenda tusome.
Yeah. Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo unakuta wanakuambia bana, wewe unatakiwa usome na nini. Kwa hiyo of course mpira wa miguu ndo nilianza nikiwa mtoto. Mzee wangu alikuwa ananinunulia viatu, nilikuwa na hiyo bahati Ananinunulia maviatu, naenda nacheza mpira na nini, lakini hapo hapo nilikuwa naimba pia, umeona, naimba na sauti nzuri, nikiimba cover za watu, watu walikuwa wananiambia da, una sauti nzuri sana na nini, lakini mi focus yangu ilikuwa football kwanza.
Football kwanza.
Yes.
Na hizi harakati zote ni hapa mjini au ilikuwa Songea kule?
Ah, we, hiyo ni nyumbani kwetu huko. Mi mjini nilikuja mara ya kwanza. Of course mara ya kwanza nakuja mjini nililetwa kwa ajili ya football pia.
Ah, ilikuwa football.
Yes.
Trial.
Trial.
Bwana.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Emmanuel Kasembe, sitomsahau. Yeye ndo alituma nauli akasema bana, huyu dogo ana kipaji kikubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo nikaletwa town, nikafanya trial. Lakini unajua
Trial ulifanya kwenye hizi timu au ilikuwa kwenye hivi vituo?
nilikuwa nafanya kwenye team, lakini pia nilikuwa nafanya kwenye vituo. Na kila sehemu ambayo mimi nilikuwa nikienda, niki receive mpira, nikitoa pasi, nikikimbia kidogo, naambiwa toka nje, tushakuona.
Yeah. Tushakuona.
Umenielewa? Yaani nilikuwa sichukui hata, inawezekana mimi ndo mtu wa trial wa kwanza ambaye nilikuwa sichukui muda mrefu uwanjani. Yaani unakuta napata nafasi lakini sichezi hata dakika 15.
Dakika 10. Touches tu watu wakiona namna unavyopokea mali.
Zile we nenda kakae pale. Afu jioni ndo nakuja sasa ile swala la kuongea na walimu au nani.
Yeah.
Unakuta sasa haya, sasa wewe unajua soka, tuongee.
Yeah.
Unajiwezaje wakati pale kwenye trial?
Unajiweza.
Ndo huko tulikoshindwa wengine mpira.
Hapo kwenye unajiwezaje, yani mkono unafika mpaka wapi ili upite.
Sasa kama siara nini?
Kwa hiyo Foby, kwenye upande wa kipaji chako cha kucheza mpira wa miguu, ina maana saa hizi ukiambiwa kwa nini ukucheza mpira, sababu utasema kwa sababu ulikuwa huna cha kuonga.
Yeah. Siwezi kusema hivyo kwa sababu kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinatokea kiukweli. Si tu sababu hiyo ya kifedha, kwa sababu mimi nilishawahi kupata trial hata nchi za nje. Umenielewa? Nilikuwa nacheza uwanja wa Sigara pale.
Ah?
Yes. Nakumbuka nilikuwa nacheza uwanja wa Sigara, watu wakatuona pale wakaambia bana, huyu anatakiwa aende Sweden, aende wapi. At the end of the day jamaa walitoaga, nakumbuka kila kitu.
Kila kitu ya.
Lakini mwisho wa siku tukaambiwa si ndo tujigharamie kwenda.
Kwa hiyo ukashindwa kwenda.
Si unanielewa? Nikashindwa kwenda. Hiyo pia ilinikatisha tamaa.
Hapa TTC Chang'ombe?
Ikanikatisha pia tamaa, lakini pia kitu kingine ni kwa sababu nilivunjika mguu.
Ah, okay.
Yes, nilivunjika sehemu mbaya sana mguu wa kulia.
Ndio.
Kwa hiyo kipindi kile ambacho nimevunjika mguu na nimekaa sasa nje ya uwanja, ndo kipindi ambacho niliona kwamba mpira hauna maana.
Yeah.
Kwa sababu wazazi wangu ndo walikuwa wananihudumia. Yaani sio timu ambayo nilikuwa nachezea wala mashabiki walikuwa wananishabikia.
Sio timu ambayo.
Yaani ukiumia wewe kwenye soka ni wewe na familia yako.
Ndio. Okay.
Hata siku hizi kwenye hizi timu kubwa unakuta angalau kwa siku hizi ndo mtu anaweza akawa anapelekwa South akahudumiwe na nini, umeona.
Ya, kuna hizo changamoto. Ndio.
Lakini muda wa miaka miwili mitatu nyuma ilikuwa shida sana mchezaji akiumia.
Shida sana.
Yes, kwa hiyo hivyo.
Na labda ki football. Unajua saizi teknolojia, kuna watu ambao wanaitazama ndani ya 18 kupitia YouTube channel yetu, lakini pia kuna wale ambao wanafuatilia kwa upande wa Instagram.
Yeah. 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 Yes. Yeah. Yeah.
Kimpira mpira, Foby anasema yeye alikuwa mkali kwenye trial nini mapema. Alwata ni zaidi maeneo gani ambayo ukifika ukisema da wanetu Foby huyu alikuwa na ubonda, tutapata backup la kutosha?
Of course zaidi ni mkoani kwetu, lakini kwa hapa town naweza kusema Banana.
Yeah. Bana, okay.
Yes, Banana ukienda kuuliza watakuambia, lakini pia nafikiri kwa sasa hivi Tanzania nzima wanajua.
Ukonga kule. Of course tumekuwa kwamba Foby anao wanao.
Yani sasa hivi kwa sababu hata zile mechi za Yanga na nini siku ya labda siku ya Mwananchi, Bongo Flava na Bongo Movie.
Bongo Flava na Bongo Movie.
Na juzi hapa hakuna hata wiki nimetoka kuchukua tuzo ya best player. Kulikuwa na bonanza fulani hivi timu karibu 18. Sasa ukiangalia timu 18, timu moja na wachezaji labda weka 18 pia.
Na nani?
Wachezaji zaidi ya 200, 300.
Mbili, Ukatoboa.
Lakini mimi nimetoboa best player na sina mazoezi, imagine.
Hawezi. Yeah.
Kwa hiyo maeneo mengi sana wanafahamu sasa hivi kuwa naweza kucheza mpira, na wengi wananilaumu kwa nini nisicheze professional football, kwa nini nisisajiliwe.
Umetisha.
No.
Saizi ikitokea kurudi kwamba bwana Foby kuna nafasi, na unajua kuna time ambayo tulimuona bwana King Kiba, Alikiba alikuwa na Coastal Union.
Yes. Coastal Union alienda.
Foby anaonekana anacheza. Alikiba tulikuwa tunaambiwa bonge moja, ukienda Ilala hapa bwana Kiba bonge moja la striker.
Yeah.
Foby unaonekana una vitu vyote.
Yeah.
Vipi unaweza ukapita njia za bwana Kiba?
Of Of course ni ndoto yangu, lakini timu ambazo zinakuja sasa, mi na balaa moja. Timu zinazokuja hazitaki tena nifanye muziki. Timu zinakuja kaka za ligi kuu vizuri tu.
Hivi hata Alikiba naye kuna masuala ya ratiba ratiba.
Yeah, yeye tena alikuwa influencer, umenielewa?
Alikuwa influencer, yes.
Na mimi natamani niwe kama hivyo, na nilishasema kwamba tena leo kupitia 18, ndani ya 18, au sio?
Ndani ya 18.
Naomba watu wajue pia hili swala kwamba mkimhitaji Foby kwenye timu zenu, hawezi kuacha muziki tena, kwa sababu muziki ndo umenipa jina, ndo unaendelea kunifanya niishi, umenielewa, nisaidie familia yangu. Kwa hiyo ukinihitaji kwenye timu yako wewe, unaweza kunisajili, lakini kama influencer tu ambaye pia nitakuwa naenda kwa mechi chache chache.
Yeah. Chache chache.
Sasa timu nyingi zinazokuja zinataka yani nikae kambini. Swala la kukaa kambini niache muziki tena hapana, kwa sababu nafikiria mimi ni mwepesi sana kuumia pia.
Ambia. Itakufikirisha zaidi.
Ya, kwa hiyo naweza nikaumia tena vibaya, alafu nikakaa tena nje nisifanye tena muziki na nini. Kwa hiyo natamani yeah.
Kwenye muziki kuna struggling na hustling za kutosha.
Yeah. Yeah.
Kwenye football nako pia ni the same.
Yeah.
Kwa experience yako inaonekana umeishi kote kote.
Yeah.
Wapi kugumu zaidi?
Kwenye muziki kugumu.
Kwenye muziki kugumu sana eh.
Yaani muziki hata watu wanajua Foby ni mnoma. Unajua kwa miaka mingi sana mimi nimekuwa nikitajwa kuwa ni underrated artist. Umenielewa? Nilikuwa nafanya vitu
Kuna na kwenye hilo kuna mtu mmoja aliuliza sema vile Foby anasimamiwa na nani?
Umenielewa sijui?
Kwa sababu kuna ngoma alikuwa anaitafuta ile umeimba na Malkia Karen.
Ah, kitanda.
Kitanda, yes, alikuwa anaitafuta akasema hii ngoma itaitwa.
Yeah, yeah.
Bahati nzuri kuna eneo aliingia akaikuta, ndio likaja swali, hivi Foby anasimamiwa na nani?
Yeah. Unaona sasa, good luck au niweze kusema mimi ni inspiration kubwa sana kwa vijana wengi na nimetimiza ndoto.
Yes.
Though bado nisiseme nimetimiza, lakini inakuelekea inaelekea kutimia. Niliwahi kusema, nilikuwa naangalia struggling za watu kwenye muziki na nini, nikasema lebo ziko chache, wasanii wako wengi sana.
Yeah.
So let me do it by myself, nisiwe na management, nipambane mwenyewe.
Usiwe na management.
So watu wengi wa radio mimi ndo nilikuwa nawatafuta nikihitaji kitu. Hata wewe ni shahidi, mimi nikihitaji kitu na kucheki wewe face to face, hamna mtu mwingine.
Yeah. Direct.
So nimefight mwenyewe bila kuwa na management mpaka kutengeneza jina. Umenielewa? Na ni kitu ambacho ni inspiration kubwa sana kwa vijana wengi.
Yeah.
Ukisubiri uwe managed na label yoyote, label ziko chache.
Yeah.
There's a lot of artists kwenye mitaa, watu wengi sana wasanii. Je, atakusimamia nani?
Na nani?
Na label haziwezi kuchukua watu wengi. Ndio maana nikachukua jukumu la mimi, acha nipambane mwenyewe, nipambane mpaka nifike sehemu fulani.
Kubeba kila kitu.
So nitakuja kuwa inspiration kwa watu wengine pia. Kwa hiyo nimepambana mwenyewe, sijasimamiwa na mtu yeyote yule mpaka kufikia level ambayo niko nayo.
Yes bana, hizo ni hustle na struggling za Foby, akituambia kwamba kwenye muziki ni kugumu zaidi kuliko kwenye football, na stories za football ni nyingi, watu wanapambana sana kuipambania football, alafu kuna umri fulani ukifika nakwambia wewe niachane na shughuli ya football nihamie kwenye mambo mengine. Hii ni ndani ya 18. Unatutazama ikiwa ni kwa mara ya kwanza, episode yetu ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kuiona, na tupo na Foby tunapiga naye story hapa. Ni shabiki wa Young Africans, shabiki wa FC Barcelona, lakini pia tutajua zaidi mengi kwa namna ambavyo story zetu tunazizungumza hapa ndani. Mimi ni Ibrahim Kasuga. Foby, tutazame kwenye maisha ya muziki na kuwa shabiki wa mpira.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwanza kwa sasa
Yeah.
unajisikiaje kuwa shabiki wa Yanga? Na umeshakuwa kwenye nyakati bora kama hizi ambazo wana Yanga mnaishi sasa hizi?
Kiukweli sikuwahi kuwa kwenye nyakati bora. Nafikiri hii ni nyakati bora zaidi. Na kuwa msanii na ushabiki wa mpira, natamani kuna mentality iondoke kupitia pia ndani ya 18. Natamani kuongea na watu pia, unanielewa, watu wajue kwamba mwanamuziki pia ana room ya kuchagua team, lakini pia ana mapenzi na mpira, labda ana mapenzi na mpira wa miguu, labda basketball au netball au nini.
Yeah.
Acheni watu wawe huru kushabikia timu wanazozihitaji.
Yeah.
Hakuna limit, wasituwekee limitation kwamba hiyo Foby kwa sababu ni mwanamuziki basi asishabikie timu fulani, umenielewa? Kwa hiyo yako matusi mengi huwa tunayapokea, lakini tunavumilia.
Yeah. Na familia.
Umeelewa kwamba mimi shabiki wa Simba naipenda sana ngoma yako niokoe leo naifuta.
Sasa.
Kwa sababu wewe Yanga, umeelewa? Kwa hiyo Hichi kitu, hii mentality natamani iondoke. Yani
Na unagusa kwa sababu Alikiba tumeona ghafla watu wanamjua Yanga, ghafla kaenda Simba.
kamia Simba.
Diamond naye ikatajwa kwamba influence ya Haji Manara imempeleka Yanga.
Yanga.
Juzi hapa Dula ya Makabila alimkuta, eh? Naona alikuwa invited kwenye tukio la Simba, watu wakaibua klipu za Makabila, kaondolewa kwenye tukio la Simba. Na kuna moja ya mchezo nilikuwa uwanjani, kuna mtu mmoja akasema kwamba mimi ndo msanii mwanachama halali kabisa wa Yanga, au wengine wanakuja na upepo tu wanafuata fedha. Inawezekana influence ya kibiashara pia kwamba saizi Yanga wamesimama, kunaonekana kuna maisha, watu wanakimbilia huko, au naamini wasanii wengi wanaonyesha mapenzi yao kwamba ni fedha au ni mapenzi ya kweli mnaonyesha kwa hivi vilabu.
Wakati mimi nikiwa naulizwa hayo maswali nilikuwa nawaambia watu kwamba watu wengi wanafuata upepo wa pesa, na nilikuwa nawapa mifano pia. Najua mimi hata nyimbo nilizotengeneza za Taifa Stars, Twiga Stars, Tanzania Sports Anthem ni nyimbo ambazo sikuagizwa na mtu yeyote. The same kwa ule wimbo wa Yanga, Yanga Champions Anthem, wimbo ambao ni everlasting song.
Wa Yanga.
Of course mimi ni mtu ambaye ukitaka kuamini kuwa mimi ni shabiki wa kweli, of course mimi ni mwanachama halali, lakini pia nikiachia nyimbo zangu sipeleki ofisini, sipigi simu kwamba engineer kuna wimbo hapa mkali, no, mi naenda studio kwa gharama zangu na rekodi, naweka kwenye YouTube na push.
Engineer? Nakumbuka kuna ngoma nyingine unanitumiaga bwana, hiyo inaweza ikaenda leo.
Unanielewa? Unaona sasa? Kwa hiyo ni mimi ndo na push mwenyewe. Yaani sisubiri labda klabu inipe ofa ya kutengeneza wimbo.
Na kutengeneza wimbo. Yeah.
Mimi natengeneza kwa mapenzi. Naogopa sana mtu ambaye anatengeneza kitu kwa mapenzi. Ndio maana nyimbo zangu nyingi za soka zinadumu na zina hit. Ukiangalia hiyo Taifa Stars imesafirishwa na nchi kwenda Cote d'Ivoire na wapi, umenielewa?
Yeah, kabisa.
Kwa sababu hiyo, yes.
Kwenye maAFCON huko.
Kwa hiyo ni watu wengi wanafuata upepo. They are there for money. So kwa sababu labda ya mapenzi.
Na mnajuana.
Tunajuana kwamba huyu bana yuko hapa kwa ajili ya pesa.
Kwa ajili ya
Ukimuuliza nipe kadi ya wanachama Yanga au Simba, hawana.
Hawana.
So ni upepo ndo watu ambao huwa wanaufuata.
Wanafuata.
Yeah.
Na kwa miaka kadhaa nyuma ilikuwa inaonekana muziki ndio una nguvu nchi.
Yes.
Kuna time zile za kina Mrisho Ngassa nakumbuka, na kuna kipindi fulani hivi Ibrahim Ajibu alikuwa wa moto sana.
Yeah, kweli.
Na kile kipindi cha Ibrahim Ajibu kwa tunapiga story tukasema, mbona kama hakuna showbiz za watu wa mpira na wasanii wa Bongo Movie, na Bongo Movie ndio kwa wadada wakali, unajua zile mablazameni, unajua yani kwa ndo kila kitu.
Yeah.
Lakini saizi naona nguvu yote imehamia kwenye football. Yani hata serikali ukiangalia activities nyingi saizi football, football, football. Football imekuja ku challenge industry ya music.
Of course yes, imekuja kuchallenge na nafikiri hii miaka ya Dr. Samia Suluhu Hassan ndio kuna kitu imeleta.
Imewachangamsha zaidi.
Yes, kwenye haya mambo ya kutoa hizi labda goli la mama, mimi naliita GLM, goli la mama, umeelewa?
Goli la mama ya. La mama.
Ile kitu imekuja kuchangamsha sana soka. Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu sasa anaweka macho yake pale kwenye michezo. Unaona jinsi anavyosupport hiyo michezo. Hata mimi mwenyewe nilikuwa naangalia, nilitengeneza wimbo wa Taifa Stars, nikatengeneza wimbo wa, nikaona kama ubaguzi, tuna timu ya wanawake pia, nikatengeneza hiyo Twiga Stars, lakini baadaye nikakumbuka kuna michezo yote, na sasa hivi kila mchezo unapewa priority.
Kabisa.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo unakuta siku hizi tunafahamu kabisa kwamba timu ya netball inaenda kucheza sehemu fulani, watu wa kuogelea wanaenda sehemu fulani.
Watu kuogelea mfano.
Mimi nafuatilia vitu vyote, mimi mtu wa sports kweli.
Na sports.
Nafuatilia vitu vyote.
Unaishi kwenye ulimwengu.
Yes. Kwa hiyo nikatengeneza huo Tanzania Sports Anthem na uita TSA. Ni kwa sababu pia nilikuwa naona michezo inakoelekea ni sehemu kubwa sana.
Okay.
Umenielewa?
Yeah.
Kwenye muziki huku sisi tunaharibu wenyewe. Haya mambo ya kuigaiga vitu vya watu, mara umekuja mziki huu basi tuna ukopi, umekuja mziki huu tunafanya hivi.
Na watu mnatembea nao
Kwa hiyo rank yetu kimuziki, tutakuwa tunaona tu wasanii wanafanya vizuri, lakini rank yetu kimuziki inashuka.
na muziki.
Kwa sababu nikikupa mfano mdogo sana kwamba wakifanya analysis kwamba ni muziki gani umefanya vizuri Afrika kwa miaka hii mitatu, watasema amapiano.
Kwa miaka mitatu. Amapiano.
Wanaofanya analysis hata kukiwa na majina ya Tanzania pale, mwisho wa siku watasema huu muziki unatokea wapi? South Africa.
South Africa. Yeah.
Kwa hiyo ratings zinapelekwa South na sio Tanzania. Kwa hiyo kwenye muziki mimi nafikiri michezo inatupiga bao, kwa sababu pia Sio wenyewe tumezembea tunalala. Yeah.
Kuna viwanda vitatu saizi ambavyo inawezekana vinatazamwa sana.
Yeah.
Bongo Movie, nimeona saizi mambo ya series yamekuwa ya moto.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna muziki na kuna michezo hususan football.
Yeah. Yeah.
Hivi vitatu ukiviranki kwa namba, moja ni ipi mpaka tatu ni ipi?
Yeah. Of course mimi naanza na michezo.
Michezo, yes.
Yes. Kwa sababu nikwambie mfano mdogo sana. Okay, ngoja nizi rate kwanza. So itaanza hapo michezo, utafuata muziki, alafu itakuja mambo ya series, bongo movie labda.
Series, yes, Bongo Movie, yes.
Umenielewa kwa sababu gani? Siku hizi wasanii wengi ndio wanatumika kwenye michezo.
Wasanii wengi.
Unanielewa? Kuliko wachezaji wengi kutumika kwenye show zetu sisi za wasanii.
Yaani wasanii mnaifuata michezo.
Umenielewa sijui? Yaani tuko radhi, yani mtu unapiga mpaka simu. Wapo wasanii ambao wanapiga simu. Bana
Kuna mtu anapigwa shoti uwanjani hivi, unamwona Foby yule.
kwa sababu umenielewa sijui.
Ambaye bana Foby kaitwa ukaenda.
Kwa hiyo wasanii wengi unawaona siku hizi wanajihusisha na michezo. Umeona siku hizi kuna hizo clubs za jogging, sijui vitu gani, watu ina maana hiyo yote ni michezo.
Yes. Michezo.
Kwa hiyo mimi na rate hapo michezo namba 1, unakuja muziki, ndio inakuja hiyo bongo movie kwa sasa hivi.
Bongo Movie kwa sasa hivi.
Lakini in general naamini muziki upogo tu na utakuja kuendelea kufanya vizuri kwa sababu muziki unatumika kila sehemu pia.
Tutaishi na sehemu.
Yeah.
Yes. Yes bana, kiwanda hiki cha Tanzania vijana chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan bwana, tuna maeneo mengi ambayo tunapambania. Kuna mchezo wa mpira wa miguu ambao saizi unaweza kusema ni namba 1. Foby amegusa point nzuri sana mpaka saizi wao wasanii kuna muda unajikuta tu umeitwa hujaitwa, lazima uishi kwa sababu dunia ya Tanzania eneo kubwa zaidi wadau wanapatikana huko, lakini pia kuna Bongo Movie pamoja na muziki kwa pamoja ni eneo ambalo vijana wengi sana tuna engage huko. Tupo na Foby, msanii wa Bongo Flava, lakini pia mdau wa michezo, mshabiki, lakini pia na ubonda vile vile kwenye mabonanza tofauti tofauti utakuwa ukimuona. Hii ni ndani ya 18 episode yetu ya kwanza kabisa ndiyo ambayo tunaifanya hii leo, na Foby amepata hizo baraka na unasikia story nyingi zaidi tunazungumza kutoka kwake kujua yale ambayo anayaishi na namna ambavyo vitu vinakwenda. Foby, tukisema tuanze ku rate kwa hapa nyumbani Tanzania sasa hizi, unajua football yetu kwa sasa namna ambavyo inakwenda, kuna muda tumekuwa busy zaidi kuliko hata ilivyokuwa miaka ya nyuma na soka la ndani.
Yeah. Yeah.
Yaani kuna muda inawezekana ndani kuna mechi inaendelea, watu hawajui, wapo busy na nje, lakini sasa hizi unaona ni 50-50.
Hatujui.
Na kuna muda mtu yupo tayari akose mchezo wa nje kwenye ligi mbalimbali za nje, lakini apate nafasi ya kutazama mchezo hapa ndani.
Yeah.
Labda wewe kwa kupima kwako, nadhani tumekuwa kwa kiwango gani na ni kitu gani hasa ambacho kimeleta uspecial na mvuto zaidi kwenye football hususan ligi yetu ya ndani? Kipi cha ziada ambacho kimeongezeka?
Nafikiri nitaje kitu kimoja ambacho kimefanya soka letu likue na watu wafuatilie kwa undani. Naweza kusema ni Azam TV pia. Yeah.
Accessibility, watu wanatazama games.
Yes. Yani hicho kitu kimefanya yani mpira uchangamke, mpira wetu, to be honest. Lakini kitu kingine ni sajili ambazo zinafanyika. Watu wameamka kwenye soka. Uwekezaji ambao umefanyika kwenye soka. Watu jinsi ambavyo wanawekeza kwenye soka. Sasa hivi angalia tena ligi ya mwaka huu ndo ngumu kweli yani. Kwa mfano, yani ni ligi ngumu, yani unashangaa Yanga anatoka goli moja na Ken Gold wakati tunajua angekula 7.
Kumekucha. Kula saba.
Si unanielewa? Kwa hiyo kuna changes nyingi sana zimefanyika kwenye soka, na ndio maana unakuta soka limebadilika sana na limekuwa gumu. Nafikiri sijui nisemeje, lakini uwekezaji.
Uwekezaji ndio kila kitu.
Yeah.
Kuna time mjini hapa matajiri bwana huwa anatupiwa maneno. Akasikia bwana huyo mo hivi, mara bwana Garibu hivi bwana.
Yeah.
Kuna time wa matajiri huwa tunawakosea sana, au ndio tabia ya watu wa mpira. Unajua kuna time Mo kama alionekana kama kasusa hivi, kama kaa mbali.
Unajua mara nyingi unapofanya kitu, kwanza hata hao matajiri wenyewe kuna kitu inabidi wakijue. Unapofanya kitu kwa ajili ya watu, labda unawasaidia watu na nini, wale watu wakiwa wengi Na ulikuwa unawasaidia vizuri, lazima watakusema tu vibaya wakati mwingine, kwa sababu wao si kwa mfano mashabiki ni watu ambao wao wanataka matokeo tu mazuri, yani hawajuagi tu.
Kilicho bora basi
Hiyo tunajua sisi ambao tayari tumecheza na soka.
na soka ya.
Yani unafahamu kwamba hata mchezaji akiingia kwenye 18 labda mpira kuna jinsi umedunda au mpira ndo umegonga kwenye mguu, umeshindwa, mtu kashindwa kupiga uingie ndani, shabiki atakulaumu, pale mimi hata mimi nafunga pale.
Kwenye mguu.
Muingize uwanjani sasa, hata sekunde achukui wakina Seche hapo. Umeona? Kwa hiyo nafikiri unatakiwa tu wavumilie, lakini kuna kipindi kweli inakuwa inakera sana, na inatakiwa ndo kazi ya wasemaji wale sasa kuwaweka sawa mashabiki zao, na kama kina Ahmed Ally wana kazi sana kila siku sasa kuwaweka sawa.
Kazi ya usemaji.
Jana nimefurahi jana.
Jana nimefurahi. Na kazi ya usemaji ni moja kati ya kazi ambayo imeonekana ina kitu kwa sasa.
Sema Ibra, mimi nakuona kwenye usemaji pia mwanangu. I wish one day uwe msemaji wa timu fulani.
Wapi kwenye usemaji? Unajua kwenye usemaji kuna ulimwengu fulani unatakiwa uvue afu uvae ulimwengu mwingine. Ile si mchezo. Ile.
Kweli, lakini
Wewe umemwona Ahmed Ally baada ya sare na Coast. Anakuambia bwana timu yetu bado, lakini ukirudi nyuma siku chache
alisema ni timu ambayo
hii haikamatiki, hii ndio imeshatembea
eti vijana wamesajili vijana.
shughuli. Na kwa mfano Foby umecheza kwa level fulani ya utafutaji kupitia mpira.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu saa hizi tunacheza for fun kwenye mabonanza, kwenye nini, lakini tunaenda viwanjani, tunaenda wapi?
Yeah, yeah. Yeah.
Mashabiki wa soka wa Tanzania hawana adabu au ndo asili yetu?
Kiukweli hatuna adabu pia. Hiyo nayo ipo.
Hiyo ipo.
Yaani unakuta, yaani unajua si kila mtu anaweza kuzuia ile hasira au kile kitu kibaya kinachotakiwa kutoka ndani. Wazee waliwahi kusema fikiri kabla ya kutenda.
Ya kutenda.
Lakini sisi pia hizi mics ni za ajabu sana. Ukikaa mbele ya mic na watu wameshachukua kitu kimoja Tanzania, kitu kingine kibaya kwa mashabiki ni hii trending. Kila mtu sasa hivi anataka kuwa star.
Yes.
Umeelewa?
Yeah.
Kila mtu anataka kujulikana. Kwa hiyo atajulikana kupitia nini?
Kujulikana.
Wanapata mifano kwamba fulani alijulikana kwa sababu ya nini? Kuhojiwa.
Wakina Jimmy Kindoki walipita humu.
Huyu ehe. Kwa hiyo unakuta zikija mic, yeye ataongea kitu kibaya na kibaya kinaenda zaidi ya kizuri.
Kuliko kizuri, yes.
Kwa hiyo atafika pale atasema huyu kocha huyu hata mimi kikosi napanga vizuri. Lakini kumbe hata kikosi ukimpa hawezi kupanga.
Hawezi kupanga.
Kwa hiyo hatuna adabu kwa sababu ya kufata trending na kila mtu kutaka jina.
Hatuna adabu. Sometimes nasema hiyo ndo nature ya football. Kwamba unaikumbuka ile Arsenal TV? Yule jamaa Mjamaika, kuna time watu walimzuia kabisa kwamba bana huyu jamaa anatuvuruga.
Yeah, yeah. Yeah.
Kuna mashabiki mfano wa mataifa ya kaskazini kwa Waarabu kule.
Yeah. Yeah, yeah.
Kama makundi si yatapangwa hapa tutaona.
Yeah, kweli, kweli.
Kama tukipangwa na Mwarabu utaona tunaanza kupost tabia za mashabiki wale wa mataifa kutoka kwenye nchi za Kiarabu.
Yeah.
Of course Uturuki huwa wanakuwa wamechangamka sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Foby, nikupige maswali yale ambayo dunia nzima huwa tunaulizana tunapokutana na watu special kama wewe.
Sawa.
Dunia hii imegawanyika kwenye football, ina generation tofauti tofauti.
Ndio.
Tutaambiwa kuna wakina Zico, tutaambiwa wakina Pele, tutaambiwa wakina Maradona, alafu kuna kizazi ambacho kinatajwa ni kizazi ambacho kilikutana, kizazi bora chenye wachezaji wengi sana cha 94 kuja mpaka 2000. Kina Delima, kina Zidane, kina Henry, humo ndani kuna kina Eto'o, kina Drogba. Alafu kikaja kizazi ambacho kinatajwa kilikuwa ni cha wanaume wawili, Messi na Ronaldo, waonekana walikuwa na generation yao. Wewe kwa umri wako, generation ipi ambayo umeitazama na umeenjoy zaidi kwenye football ya dunia kwa ujumla?
Of course ndio hiyo ya Ronaldo na Messi.
Ronaldo na Messi.
Yaani kwenye huo ushindani, hiyo ndio kitu ambayo mimi nimeiangalia sana. Of course nikiwa mdogo mdogo, kwa sababu mimi hata kuanza kushabikia Barcelona, nakumbuka story yake ilikuwa mzee aliniagiza dukani.
Yeah.
Nikaenda dukani nikafungiwa ile bidhaa, nilifungiwa kwenye gazeti ambalo lilikuwa na kikosi cha Barcelona.
Yeah.
Kwa ndo nilikuwa nawaona watu ambao mimi sikubahatika kuwaona, kina Patrick sijui Kluivert sijui nani, umenielewa?
Wow. Kluivert. Wakina Captain Deco.
Lakini unaona sasa, kwa hiyo Baada ya pale ndo nikaanza kuishabikia Barcelona.
Barcelona.
So nimemuona Ronaldinho.
Ronaldinho, yes.
Nimemuona Ronaldinho akiwa Barcelona.
Akiwa Barcelona.
Yaani unajua ile kishule shule na nini, sasa tunabishana, huyu mchezaji hamna, huyu ndo dunia.
Samuel Eto'o.
Umeelewa? Of course kwa mimi sawa, Ronaldo na Messi wamefanya vitu vingi, lakini kwenye soka in general, mi namba moja wangu ni Ronaldinho.
Yeah. Kwenye soka. Ronaldinho.
Yes.
Kwa nini?
Bro, mi nimeangalia vitu vingi sana vya Ronaldinho. Ronaldinho kuna kipindi alikuwa anaamua yeye.
Yes.
Anatoa pasi we, anaamua sasa hivi nataka tushinde.
Naibeba timu na matokeo.
Yes. Kwamba hii dakika ya ngapi ya 80 acha ni force. Na alikuwa anaweza kuforce. Umenielewa? Kitu ambacho hata Messi kweli amefanya, Ronaldo amefanya, lakini Ronaldinho ilikuwa unapata kila kitu. Yaani ni full package.
Full package. Na umegusa Ronaldinho kupata kila kitu.
Ni mtu ambaye yeah.
Kuna time ambayo iliibuka mjadala kuhusiana na Neymar Jr.
Yeah.
Kwamba Neymar alikuwa anapita kwenye, yani ile tunasema ile art, sanaa ile ya kuchezea mpira, alikuwa anafananishwa na Ronaldinho.
Yeah. Yeah. Mpira, yeah. Yeah.
Lakini kuna maneno yakatoka kwamba kilichomfelisha Neymar alikuwa hana uwezo wa kuamua matukio makubwa, akawa anatajwa kama mtoto.
Yeah. Yeah.
Mfano mzuri ni World Cup 2018, inatajwa kama moja kati World Cup ambayo ilimdhalilisha Neymar kwa sababu taifa lilikuwa likimtazama yeye.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaamini Neymar kama angekaza alikuwa na uwezo wa kufika kwa Ronaldinho kwa kile ambacho wewe unakiamini kutoka kwa Ronaldinho?
Of course angalau angefikia kwa asilimia labda 90, lakini hizo 10 asingeweza kufika kwa sababu bro, Ronaldinho kwanza hata fitness yake.
Asingeweza kufika kwa kabisa. Yeah.
Dinho ilikuwa ukihesabu uwanjani anaweza kaanguka mara mbili au mara ngapi. Ilikuwa sio mtu, yani si mtu rahisi. Kwa hiyo kuanzia fitness yake, akili, maamuzi kwamba sasa hivi nishinde, timu niibebe au sasa hivi nifanye kitu fulani, ilikuwa ni noma. Neymar, nikwambie ukweli, Neymar ni ball dancer, kitu ambacho hata mimi pia
Ukiwa na mali mguuni.
yani ndio vitu vyangu, umenielewa? Ronaldinho alikuwa anafanya vile kwa faida.
Yeah.
Neymar mara nyingi ukimwangalia alikuwa anafanya labda pembeni au anataka tu kufanya kitu fulani. Dinho alikuwa anafanya akienda mbele. Yaani anaweza akafanya tukio afu ndo anaenda kufunga, au anafanya tukio anampa mtu pasi ya mwisho.
Yani funga.
Umenielewa? Lakini
Neymar afanya kwa jukwaa.
Neymar anafanya kwa jukwaa, lakini kweli kuna matukio of course ameyafanya makubwa sana ambayo yalikuwa anaenda kuleta matokeo, lakini Ronaldinho ilikuwa zaidi. So ulimwengu ambao mimi nimeuona zaidi, yani nauona ni wa Messi na Ronaldo, to be honest. Na Messi ni noma.
Messi na Ronaldo. Messi na Ronaldo. Ni Messi ni noma.
Kaka, yani Messi ni kipaji, eh? Messi ni kipaji, Ronaldo ni juhudi. Nielewe.
Nakuelewa.
Messi ni kipaji, Ronaldo ni juhudi.
Ndo wanasema Messi ni gifted, Ronaldo ana talent ambayo ilibidi aifanyie kazi.
Yes. Sasa kwa hiyo yani yule Ronaldo bila mazoezi sijui anakuaje, lakini yule Messi yule bro, hebu angalia kwanza vitu ambavyo alikuwa anavifanya Messi.
Unaweza kumwamsha hata saizi. Fanya.
Ronaldo sawa akafanya vitu nakubali, lakini Messi ni dunia nyingine.
Mfano tukaingia kwenye bato mimi na wewe. Nikwambia bwana Ronaldo ni goal machine. Hakuna mtu anafunga magoli kama Ronaldo. Na football watu naamini anayefunga mabao ni bora, si ndio? Na Ronaldo mchezaji ambaye kafunga magoli mengi duniani kuliko magoli 901 sijui huko. Utanishawishi vipi mimi niamini kama Messi ni the best?
Nitakushawishi kwenye umri tu kwamba Ronaldo alianza, Messi akafuata.
Tofauti yao ni miaka miwili tu.
Ni sawa, miwili ni mingi kwa sababu goli linaingia sekunde moja. Imagine.
Bana, debate ya Messi na Ronaldo always iwe inakuwa ni pana, na kuna mmoja ya mashabiki wakati anamzungumza Messi alisema kwamba Messi anaweza akacheza kama mshambuliaji wa mwisho akafunga, akacheza kama namba 10, akacheza kama kiungo mchezeshaji, akacheza kama winga na akakupa. Kwa hiyo debate ya Messi na Ronaldo huwa inakuwa ni kubwa, inabaki pale pale kwamba bwana Ronaldo ni goal machine, lakini Messi ni mchezaji ambaye ni gifted, anaweza akakaa mwaka mzima asicheze na akakupa kitu kikubwa zaidi. Na kwa saizi ulimwengu ulivyo, Foby, Messi na Ronaldo wanaonekana wanaenda, wameshafanya kila kitu.
Yeah.
Ballon d'Or 8 kwa Messi, Ballon d'Or 5 kwa Cristiano Ronaldo.
Yeah. Yeah.
Zaidi ya miaka 15 hawa watu walikuwa wanapishana wao tu kwenye ubora.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akija mwingine kelele zitapigwa sana nyingi katikati.
Yeah. Yeah.
Tuna generation nyingine, Vinicius Junior, Jude Bellingham, tuna wakina Erling Haaland, kina Mbappe.
Yeah. Mbappe.
Unaona kuna watu ambao wanaweza wakaenda toe tutoe kama ambavyo wamefanya hawa wanaume.
Never.
Eh?
Never.
Tuna Mbappe na Haaland.
Yani kidogo labda Haaland. Yeah. Haaland labda kwenye magoli. Lakini sio ile kutupa kitu kama alichokuwa anatoa Ronaldo na Messi. Unajua mimi nilikuwa na hisia sana hata na football, si muziki tu. Kuna wakati nilikuwa natoa machozi, yani Messi ananiliza. Kitu ambacho kuna mzee mmoja juzi hapa RIP amefariki, alikuwa anaitwa Mzee Humphrey.
Yeah.
Mimi wakati ndo nachezea timu moja inaitwa Nyota huko kwetu.
Yeah.
Nilipiga soka kiasi kwamba nilisaidia ile timu kwa sababu ilikuwa ni finali.
Final, yeah.
Na watu walishakata tamaa, watu walikuwa wanaanza kuondoka uwanjani na kulikuwa na kombe pale. Lakini mimi mara nyingi nikiwa nacheza uwanjani pia huwa nasali.
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo Mungu akanibariki kweli nikashinda. Baada ya kushinda, kufunga goli, mpira umeisha, yule mzee akanifuata akaniambia, unacheza sana mpira, hongera. Yaani hapo mimi ndo namba moja yani. Unacheza sana mpira lakini zidisha juhudi.
Na mpira.
Hujafikia kiwango cha baba yako. Baba yako alikuwa anacheza sana mpaka anatuliza.
Anacheza sana. Okay.
Yaani imagine mtu analia.
Kwa hiyo kumbe football ni jambo ambalo umerithi kutoka kwenye kwa dingi.
So football, hata muziki ni mama yangu, kwa sababu mara nyingi unaona nikiwa na share some clips nikiwa naimba na mama yangu.
Hata muziki. Ah, okay.
Umeelewa? Kwa hiyo yani huku na huku.
Kwa hiyo umebeba huku na huku.
Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kwenye familia yetu, familia ya muziki na mpira pia.
Okay. Na familia. Na mpira pia.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana nakwambia hapo Messi vitu ambavyo labda alikuwa anavifanya ni alikuwa analiza. Yaani unakuta mechi hii dakika 90 tayari, lakini alikotoka anapangua, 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 ameweka chuma.
Alikotoka.
Kwani usilie?
Kaamua.
Si unanielewa? Kwa hiyo kwenye huu ule ulimwengu sidhani kama utajirudia kwa hawa watu ambao wapo kwa sasa hivi.
Yeah. Dia. Messi na Ronaldo.
Labda Haaland aende Madrid au aende Barcelona, na Barcelona ikiwa iko vizuri, Madrid ikiwa iko vizuri, atokee mlishaji mwingine, kwa sababu unajua hivi vitu ni pattern pia.
Lona. Vizuri.
Je, wakati huo Ronaldo anafanya vizuri zaidi na Messi walikuwa wanacheza na kina nani?
Nani?
Messi anacheza, kuna Xavi pale, kuna Sergio Busquets, kuna Iniesta, kaka kaka.
Kuna Busquets, yes. Kuna Iniesta, kuna David Villa. Hatari.
Unanielewa? Kwa hiyo nafikiri kizazi kile kujirudia ni ngumu sana, na kwa hii modern football iliyokuwepo sasa hivi kupata watu kama wale ni ngumu, kwa sababu mpira wenyewe wa sasa hivi ni watu wa kukimbia sana, maelekezo mengi kwamba wewe sijui ufanya hivi.
Na maelekezo mengi.
Siku hizi hata ukipiga tu chenga 3 4 5 unaonekana huyu naye vipi anatuchelewesha, wakati zamani zetu kwa tunafurahi.
Anachelewesha, yeah. Natural talents.
Kwa hiyo kutokea ile kiukweli ngumu.
Yes. Inaweza ikawa ngumu kuona baadhi ya vitu, na kuna moja kati ya kizazi, inawezekana umri wetu bado ni mdogo, lakini kuna kila kizazi kiliweza kuona kile ambacho walikiona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna mtu mmoja alikuwa akizungumza wachezaji wa miaka ya nyuma kina Ian Wright, si ndio, kina Alan Shearer alikuwa akitaja, kina Maradona, lakini mimi nikamwambia inawezekana sijawaona watu sana, lakini kiasi cha kumuona Zidane, kumuona Ricardo Kaka, kumuona Ronaldo de Lima, unajua zile. Na kuna watu kama kina Seedorf tuliwaona, wakina Cannavaro, ndo wakati tunakuwa kuwa 2000 ndo tunakuja na generation ya Messi.
Yeah. Kweli.
Nikamwambia kina Pele samahani, lakini sijuti kwa sababu nimeona moja kati ya generation bora kabisa ya football.
Kiukweli hata mimi hiyo samahani.
Huyo Pele bakini naye. Lakini kuna generation moja kali sana tumeishuhudia ya football, hususan sisi kizazi cha 90 90 hapa.
Kweli. Kweli. Yeah, kweli.
Wakati tunakuwa kuna watu ambao tuliwakuta kwenye football.
Yeah.
Bana Foby, kwa kumaliza,
Yeah.
to pick katika baadhi ya maeneo tukiwa tunatoka, nani mchezaji wako bora kwa sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara?
Mchezaji wangu bora kwenye ligi kuu.
Humo ndani unafikiria washikaji kina Ucho, unafikiria kina nani? Kazi hiyo. Who is the best?
Ligi yote yani.
Yaani ligi kuu Tanzania bara kwamba bwana huyu kiboko kabisa. Au nikurahisishie? Nikupe options.
Sawa, hebu jaribu kunipa option.
Feisal, Aziz Ki.
Hawa wawili kwa kwenye ile piki ya ubora Kwa hao wawili mpaka sasa hivi kiukweli nisiseme uongo, bado.
Hawa wawili. Bado. Nani? Okay, nipe wachezaji watatu ambao unaamini kwamba hawa ni bora kwa sasa, watatu option hizo.
Diarra,
Djigui Diarra, golikipa wa Yanga huyo.
Ibra Baka,
Ibra Baka, Yanga huyo, beki.
yule wachezaji lakini ni wengi. Of course umesema watatu.
Watatu. Foby, tuna wachezaji zaidi ya 500.
Ni kweli zaidi ya 500, lakini yani unajua nachotaka kuangalia ni kwamba je, wanapata nafasi na wanaonesha katika kila mechi?
Aziz Ki ni MVP wa msimu uliopita.
Yes, ni kweli. Of course mechi ya juzi alifanya vizuri sana.
Mchezaji kama Feisal na Azizi walikuwa na mambo mengi sana msimu.
To be honest. Ni kweli msimu uliopita, lakini kwa ile piki yao ya mwaka jana ya msimu uliopita, ile piki ile, hivi unamkumbuka Azizi vizuri?
Peter. Kiboko kabisa.
Unamkumbuka Feisal vizuri?
Msimu unawaona wakimaintain?
So msimu nafikiri kwa sababu ligi bado mbichi wata maintain.
Wata maintain.
Kwa mfano Azizi mechi hii ya juzi karudi kwenye, so nasubiri mechi yake nyingine ijayo.
Kwenye kiwango chake.
Mimi sitaki kutetea kwa sababu niko Yanga na nini la, kwa sababu mimi pia mpira nacheza.
Bana, si mchezo.
Mchezaji mwingine nimpe yule Yona Amos, yule keeper.
Nani? Yona Amos, golikipa wa Pamba.
Yes. Yeah.
Yona Amos, yes.
Yes.
Golikipa wa Pamba Jiji na pia yupo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania.
Yeah. Yeah.
Bwana, si mchezo.
Yeah.
Prediction moja ya kubwa ambayo inafanyika duniani kote. Bingwa wako wa Premier League, ligi kuu Uingereza msimu 24-25.
Mimi Uingereza bana siipendi.
Bingwa na mwana nani? Kuna City, kuna Liverpool, kuna Arsenal wa moto kabisa. Chelsea wamechangamka changamka kidogo.
Ah, okay sawa. Of course nitampa tu Man City.
Utampa Man City.
Yeah.
Stori za Arsenal unaziamini au watu wapuuze? Arsenal wanasema wao mabingwa msimu huu. Tuwaamini tuwapuuze?
Of course Arsenal ni timu nzuri sana, to be honest. Arsenal ni timu nzuri inapambanaga. Sijui wanafanyaga nini mwishoni, mimi sielewi.
Kwa hiyo tusiwaamini sana.
Sababu kila mwaka yani mwishoni ndio wanakuja wanazingua na wanaharibiwa na Man City.
Wanaharibu.
Lakini I hope mwaka huu Premier League itachukuliwa labda na kati ya Arsenal au Man City.
Inaweza na Arsenal au Man City. Kati ya Arsenal au Manchester City, mmoja anaweza kawa bingwa wa Premier League msimu wa 2024-25. Bana, shukrani sana kwa wale wote, wadau wote ambao mpata nafasi ya kuweza kututazama ndani ya 18, ikiwa ni episode yetu ya kwanza kabisa na baraka tele zimeweza kuanzishwa na Foby. Tunaamini ameuanza na mguu mzuri na maneno ambayo amezungumza, kazungumza vitu vingi sana hapa kuhusiana na muziki, lakini pia upande mzima wa michezo tumegusa pia namna ambavyo kiwanda cha Tanzania kuna sekta tofauti tofauti sana ambazo zinahusisha vijana, muziki, movie, lakini pia michezo, namna ambavyo wanakwenda na experience yake. Pia tumepata kusikia background yake. Alijaribu kupiga miguu yote, alicheza na football, akacheza pia na muziki, lakini muziki akaona tobo kubwa na ameweza kutokea huko. Lakini kubwa zaidi ambalo mimi naondoka nalo ni kwamba kwenye muziki ni kugumu zaidi, lakini Foby alichagua kwenda upande huo. Mimi ni Ibrahim Kasuga, tukutane tena kwenye episode ya pili. Tutakuwa tuna nani? Basi uendelee kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwa upande wa Instagram, handle yetu ni ndani ya 18. Bye bye kwa sasa, see you next time.
Ndani ya 18.